Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, Allah ambaye akilitaka jambo litakuwa na lile ambalo halitaki haliwezi kuwa. Amestawi katika arshi, hana mshirika, Rabbul Izzati wal Jalal. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimwingie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio usia aliyotupa Mwenyezi Mungu. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyewe Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Waislamu, wiki iliyopita tulisomeshana swala katika sala ambazo alidumu nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambayo ni salatu duha, ni swala ya duha. Wengine wakaita salatu al-awabin, swala ya wale ambao wanarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Mwenyezi Mungu alijalia kuipata hii swala ili sisi tupandishe daraja. Wakaja wanachuoni wakatofautiana, je, salatu duha ndiyo salatu al-ishraq au kuna tofauti? Walikwenda mbali mpaka wakatofautiana kauli mbili. Sheikh Ibn Baz akasema hakuna tofauti ya salatu duha na salatu al-ishraq. Wala lumum, salatu duha ina nafasi kubwa fi qalbi al-mu'min, ina nafasi kubwa katika nafsi ya binadamu. Leo tunasoma majaa fi salati qabla dhuhri wa ba'diha. Naam, tunasoma majaa fi salati qabla dhuhri wa ba'diha, swala ambayo inakuja kabla ya swala ya dhuhuri na baada yake. Yani kana kwamba nataka kuambia kile ambacho kinapatikana katika swala ambazo ni za sunna kabla ya swala ya faradhi ya dhuhuri na baada ya kuisali hiyo swala ya faradhi. Mnafahamu vyema ya kuwa salatu al-mafruḍa au al-maktuba ala al-abdi khams, swala ambazo zimefaradhishwa kwa binadamu ni ngapi? Tano. Ala jamahiri al-fuqaha, kwa wanachuoni wa kifiqhi wanaona kuwa ni tano, jumhur. Fakhtalafa, wakawa wame Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi ameona kuwa ni sita, akaongeza na witri, akasema maneno ya Mtume yako wazi, alwitru haqu, witri ni haki. Wa in kana alhadith tukullima fihi, japokuwa hadithi wamezungumza wanachuoni kuhusu hiyo hadithi. Wala lumum, swala ni tano kwa maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadhi akamwambia, ya Muadh, innaka ta'ti qauma ahla kitabin, unakwenda kwa watu walisoma Mayahudi wana kitabu, faltakun awwala ma tad'u ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, la kwanza utaanza kuwalingania wajue kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, shahada. Kisha fa inhum ata'uka, wakikutii, faalimuhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, wafahamisha kuwa Mwenyezi Mungu amewalazimisha waswali swala tano usiku na mchana. Kwa hiyo swala ni tano, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitaja hivyo hivyo kuwa ni tano za faradhi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun. Mwenyezi Mungu amezitaja tano zote zikaenea katika aya. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Hizi ni swala tano amezitaja. Na akaja sahaba ambaye ni Thalaba ibn Damdam al-Ghifari akamuuliza, akawauliza waliokuwa msikitini, ayyukum Muhammad, Muhammad ni nani katika nyinyi? Wakajibu wakisema dhalika al-abyadu al-muttaki, mtu ambaye amechegama na ni mweupe, huyo ndo Muhammad. Alivyomtazama kweli akamuona.
Unajua nyuso za mtu ambaye ni mkweli, nyuso yake inakuwa ni tofauti kabisa na nyuso zingine. So, nyuso za waongo ziko wazi, nyuso za waongo ziko wazi. Alivyokwenda akamsogelea akamwambia, mimi inni uridu an as'alaka mas'alatan fala tajid fi nafsika alayya haraj, nataka nikuulize maswali usikasiriki Muhammadi. Akamwambia salli ma badalika amma badalaka, niulize kile ambacho unakitaka. Akamwambia nataka nijue Mungu ndo alikutuma wewe kuwa mtume? Akamwambia ndio. Mungu ndo alikulazimisha utuambie si tusome? Akamwambia ndio. Mungu ndo alikwambia wewe tutoe zaka? Akamwambia ndio. Mungu ndo alikwambia wewe tuswali swala tano? Mtume akakubali ndio. Ina maana swala za faradhi ni ngapi? Tano. Kwa hiyo hii swala ambayo inazungumza hapa, babu mlango huyu majaa fi swala, mlango ambao unakuja katika kuzungumzia swala kabla dhuhur, kabla hunaka takdir, kabla ya swala ya dhuhuri ambayo ni ya faradhi. Mmenielewa hapo? Kabla ya swala ya dhuhuri ambayo ni ya faradhi, kabla dhuhuri wa baadaha, na baada yake. Waislamu, sala ni za nawafil za sunna ni nyingi mno, na pia hizo hizo zinakwenda zinazidiana ubora, kama jinsi na faradhi pia zinakwenda zinazidiana ubora. Mtume aliwaambia Waislamu, mwe mtamuona Mungu kama mnaswali swala ya alfajiri. Kasema hivyo. Ina maana kama uswali swala ya alfajiri, hayo ni mengine sasa. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha albadr in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Kama hamtoshindwa na swala ya alfajiri na swala ya laisha, basi fanyeni hivyo. Swala ya alasiri fanyeni hivyo. Kwa ziko swala ambazo zinazidi zingine nguvu, japokuwa nazo ni faradhi, nazo ni faradhi. Na ndio maana swala ya alfajiri ndio ikawa kiongozi wa swala zote. Swala ya alfajiri, Mtume amesema man swalla alfajra fahuwa fi dhimmati llah, ay salati alfajr. Atakaye swali swala ya alfajiri yuko katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, zipo sala zingine ambazo mtu ukiziongeza kupitia mafunzo ya Mtume unapata daraja mwenyewe. Mtume amesema thalathatun tuharrimu badanaka ala nar, mambo matatu yanaharamisha mwili wako kwenda motoni. Unajua kwenda motoni pia na kujiongeza. Kwenda peponi pia ni kujiongeza, na kwenda motoni ni uzembe na ujinga. Mtume anasema thalathatun tuharrimu badanaka ala nar, mambo matatu yanaharamisha mwili wako usiingie motoni. Nadhani mnaelewa neno haram. Ni haramu, haiwezekani ukiyafanya. Akasema jambo la kwanza, rajulun dhakara Allah khalian fafadat ainah, mtu alimkumbuka Mwenyezi Mungu huko wewe mwenyewe kisha ukalia. Mnafikiri lepesi hilo? Machozi yakatoka kwa sababu umemkumbuka nani? Allah. Kwenye mimbar watu wanalia sana, kwenye mbele ya nyuso za watu watu wanalia sana, lakini kaa mwenyewe ndani hakuoni mtu, mwambie Mwenyezi Mungu ninayoyafanya mimi ndo nayajua, mimi ndo nayajua, kisha ulie. Sio wepesi, hata kama utajiliza unafikiri atatoka, ni vigumu kweli kweli. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, mtu ambaye rajulun samhan layyinan, mtu mpole mwenye tabia nzuri. Mtu mpole mwenye manake ni kuna mtu asemagi kweli kweli, kimya, hana tatizo, yu ndo huyo. Ha? Wakati gani mtu utaijua tabia nzuri? Nauliza, wakati gani mtu utaijua tabia nzuri ya mtu? Kushika hela, kuishi naye abadan. Msubiri akasirike, msubiri akasirike. Kuna mtu anakasirika asemagi, anakasirika kasirika, anatoa mambo Firauni hajawahi kuyafanya. Bwana we vipi? Mbona hivyo? Ndo ule mwenye tunajua kakasirika huyo, anaweza kakuchinja na meno. Msubiri mtu akasirike, hapa ndo utajua tabia yake. Sawa? Na watu wapole uwaga ni wapole kweli katika nyakati zao, wanapokasirika hawamuliwi. Niliishi barabara ya saba kule chini, palikuwa jamaa mmoja mpole sana, samhan layyinan, mpole kweli kweli.
Upole ulimvaa na ukamfanana kimya. Siku moja alikuwa na kimo kifupi kifupi, kazam, kimo kifupi. Walimuudhi siku moja, alipigana wiki nzima mpaka tunachoka. Anakwenda anapigana, anamuamua, anarudi tena kesho anapigana, anamuamua. Familia zilienda kuombana msamaha, jamani, tunaomba basi viishe, tumeshachoka. Kila siku anaamka tena alfajiri, anasubiria ule mwingine akitoka, anapigana naye tena usbuan, mpaka jamaa akachoka, basi mimi niombeni msamaha, sintorudi tena. Jamaa kana layinan samhan, alikuwa mpole, lakini vita yake hiyo ilikuwa ni vita ya tatu, harbul alamia thalitha, vita ya tatu ya ulimwengu. Kwa hiyo wakati gani utamjua mtu ni mpole? Ni wakati amekasirika. Rajulun samhan layyinan, mtu mpole, mtu mpole. Kwa hiyo wewe subiri ukasirike, tujue upole wako. Umenielewa vizuri? Subiri ukasirike, tujue upole wako. Na mtu kukasirika ni sheria, umeelewa vizuri? Ndio maana haijuzu, aljamu aula min alihmal, regle juridique, kukusanya ni bora kuliko kutupilia, kuacha. Mtume alikasirika na akasema, wabika khasamtu, kwa sababu yako mwenyewe Mungu tutapigana. Ndio Mtume anasema maneno yake Rasulul Umma, kwa sababu ya Allah tutafanya nini? Tutapigana. Na Musa wakati anatoka Sina akakuta walishatengeneza ng'ombe bandia, Mungu bandia. Mwenyezi Mungu anasema faraja Musa ghadbana asifa, Musa alitoka kule Sinai amekasirika kweli kweli na anahuzunika kinachotendeka mbele ya macho yake. Kukasirika kuko, lakini kasirika juu ya Mungu, sikasiriki juu amekutukana eti uko mfupi mrefu sijui mweusi sijui nani, ndo nini sasa? Subiri Mungu aguse uone ukasirike. Hapo ndo dini inasema hapa kafanya nini, hapa kapatia. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakasema la tatu, Mtume akasema mtu ambaye aliswali kabla dhuhuri arba rakaati wa baadaha arba rakaat, na akafa nazo. Mtu alisali kabla ya dhuhuri rakaa nne na baada ya dhuhuri rakaa nne na akawa amekufa nazo. Lepesi hivyo, mmenielewa vizuri? Kila siku kabla ya dhuhuri rakaa nne na baada ya dhuhuri rakaa nne, hapo mnapasikiaje? Mtume akasema ukifa nazo hizi, tuharimu badanaka ala nar, mwili wako ni haramu kwenda motoni, kwenda motoni. Kwa hiyo mlango leo tunasoma babu majaa fi salah, mlango ambao umekuja katika swala kabla dhuhuri, kabla ya swala ya dhuhuri, wa baadaha, na baada ya swala ya dhuhuri, na baada ya swala ya dhuhuri. Qauluhu rawat Ummu Habiba radhiyallahu anha, Ummu Habiba amepokea, ni mke wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu amridhie. Qalat, alisema Ummu Habiba. Hao ni wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alioa wanawake 10. Ha? Alioa wanawake, lau kana la aswa biyadi kuntu darabtuk. Alioa 10 na ngapi? Alioa 10 na ngapi? Mtume alioa wanawake 13. Akawapa talaka watatu, akawapa talaka wawili, aliwapa talaka wawili, Juwainia na mraatun min Bani Kalb, aliwapa talaka, akabaki na ngapi? 11. Wawili wakafa, akabaki na wangapi? 9. Maisha sawafatul ilmi nisyan. Na haya yamepatikana katika kitabu Rahiqul Maktum. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, Ummu Habiba ni mmoja katika waliokuwa wake zake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni shangazi yake, ni mama yake mdogo na Ibnu Mas'ud, ni mama yake mdogo na Ibn Mas'ud. Na ndio maana Ibn Mas'ud kuna siku alikuwa analala kwa Mtume, sije ukasema sahaba alilala kwa Mtume, mimi unanikatalia shehe nisije kulala kwako. Kwangu nina familia na watoto, wewe utakujaje kulala na watoto na mke? Tumeelewana? Kuna watu wanasoma nasu wanafika anataka kuiweka kwenye vitendo kwa shekhe. Ndiyo, sio kila mtu anaruhusiwa kuingia kwa mtu. Kuna hurumati pale, kuna vitu ambavyo haistahiki kuona. Umenielewa? Kwa Ibn Abbas yeye alikuwa analala kwa Mtume na Mtume akasimama kuswali, Ibn Abbas akasimama upande wake wa kushoto. Mtume akamchukua na mkono akamleta upande wa kulia. Hii ni dalili ipi? Ni dalili ya kuwa inajuzu Tikisika katika swala au kufanya movement katika swala, kama huyu movement, hii harakati ina maslaha katika swala, sio maslahi yako, ina maslaha katika swala, yani inaokoa ni swala. Na inaelewa vizuri. Akamrudisha huku, alivyomrudisha ndio akasali yuko upande wa kulia, kama jinsi watu wakiwa wanaswali imamu na maamuma wake ikiwa ni mmoja. Qalat Ummu Habiba alisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yaqulu, anasema. Na neno samaa katika ilmu alhadithi ni ala maratibi tahammul, ndio tape yenye nguvu kabisa katika upokezi wa hadithi. Mmenielewa hapo? Etape yenye nguvu kabisa, haiwezekani eti nilimsikia mtume na ile hali ulikuwa haupo. Haiwezekani. Kusema alisema mtume, sisi wote tunasema, lakini naweza nikasema nilimsikia mtume, lazima niwe niko katika ule wakati na ile nafasi. Sawa? Kwa nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Man hafadha ala arba'i rakaatin qabla dhuhri wa arba'i ba'daha, mwenye yule ambaye atahifadhi na kudumu, hafadha, kuhifadhi na kudumu rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa nne baada ya dhuhuri, harama Allahu alayhi nar, Mwenyezi Mungu amemharamishia moto. Sasa hiyo nayo inasumbua hapo, panasumbua jamani, lakini mtaweza. Yoyote ambaye atahifadhi na kulinda neno haram, nadhani mnaelewa haram ala idat litlaqat au ala itlaqaini, imetajwa katika Qur'ani ikawa inalenga vitu viwili, ikiwa imelenga vitu viwili haram, ima haram katazo au haram dhambi. Sio kila katazo linaweza kupata dhambi, naeleweka vizuri? Sio kila katazo mtu akilifanya anaweza akapata dhambi. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kisa cha Musa, wa haramna alayhi almaradhi'a, tulimkataza Musa asinyonyi maziwa ya mwanamke yeyote katika wanawake walioletwa. Alikataa kufungua kinywa. Kwa hiyo kama angefungua kinywa angepata dhambi Musa, na ilhali dhambi hawezi akapata mtoto mdogo. Umesikia vizuri? Mwenyezi Mungu anasema niliwaharamishia mji ule, yatihuna fil ardi 40 sana, walipotea katika ule mji miaka 40. Wana wa Israeli wakati wanatoka Egypt wanakwenda Palestina walipotea zaidi ya miaka 40. Mwenyezi Mungu ameharamisha. Neno la haramu hapa maana yake nini? Aliwaziwia, kuziwia. Kuziwia. Haram maana yake ni nini? Ni kuziwia. Haramun ala ainaya an tutima alqira wa an tariqa hatta ulaqiyaki ya Hindu. Kwa hiyo neno haram linatumika kwa maana ya kuziwia. Neno haram linatumika kwa maana ya sheria pia, yani ukifanya utapata dhambi. Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaikum ummahatukum, Mwenyezi Mungu amewaharamishia kwenu nani? Kwenu mama zenu. Wewe ukienda ukasema hilo ni katazo tu, sio dhambi, utakwenda motoni, utakwenda motoni. Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Amesema aje Mwenyezi Mungu hapo wa mbele yako huyu wa kanzu? Mwenyezi Mungu huyo huyo. Mwenyezi Mungu amesemaje? Ha? Amesema hurrimat alaikumul maita, ameharamishia maiti, ameharamishia maiti. Sawa? Ningependa kwanza unikumbushe, inawezekana mtu akawa amelala na yuko macho, au akawa yuko macho amelala? Inawezekana, vyote viwili vinawezekana. Inawezekana mtu akalala lakini yuko macho, na akawa yuko macho amelala. Vyote viwili vinawezekana. Mtu anaweza akalala na akawa yuko macho, na mtu anaweza kuwa macho na akawa amelala. Wale ambao walikuwa macho na wamelala, Mwenyezi Mungu aliwataja katika sura gani? Suratul Kahfi. Tahsabu maiqadhan wa hum ruquda, wa hum ruquda. Unahisi kuwa Wamelala na unahisi kuwa wako macho na ilhali wamefanya nini? Wamelala. Hiyo ni sempuli ya kwanza katika ulimwengu wakati wa kulala. Haya, kuna watu ambao wako macho, wamelala lakini wako macho. Viumbe hivyo wamelala lakini wako macho, kama hapa Ahlul Kahfi walikuwa wamelala, sawa, walikuwa wamelala lakini wako macho. Mimi nataka wale ambao wako macho lakini wamelala, wako macho lakini wamelala. Nishawataja. Amesema katika kitabu Asiratul Atira fil Ayami Nadira, sawa, wamewataja hawa watu Asiratu Nadira fil Ayami Nadira, mambo sita mitume wanayapata binadamu wengine hawana. Wakilala wanalala kwa macho, lakini wanaendelea wanafanya kazi zao za kutoa tasbihi. Nilisema sikusema? Nilisema. Kwa hiyo inawezekana mtu amelala lakini yuko macho, amelala kabisa na amesinzia, lakini macho bado yanafanya kazi kama mitume, sawa. Na inawezekana mtu akawa yuko macho lakini amefanya nini? Amelala. Zote hizi ni sempuli ziko. Na kuna mnyama wao unalalaga kwa huyo huyo wakati na kwa huyo jicho lingine. Mbwa mwitu yanamu bi ihda muqlatayhi wa yattaqi li ukhra almanaya fahuwa yaqdhanu naimu, wamesema Warabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, neno haram limekuja katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likawa limelenga katazo na likawa limelenga dhambi, katazo na likawa limelenga dhambi. Kwa ndugu zangu, hapa mtunzi wa kitabu anatuambia Mtume kasema, na alisikika na mke wake ndo alimsikia, mtu yoyote akitaka moto uwe haramu kwake, moto uwe haramu kwake. Moto umeumbwa, mnajua vizuri moto umeumbwa, na huyo huyo moto kuna nafasi ukifika na wenyewe unapata pinisio, kwa sababu uko chini ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume zamharir. Zamharir mnaijua nini? Ha? Zamharir imetajwa katika suratu Dahri au suratul Insan. Zamharir ni baridi iko katika moto wa Jahannama. Kila siku ikiwa Jahannama inaji Mwenyezi Mungu ni kinge na zamharir, na wao unaomba Mwenyezi Mungu aukinge na zamharir. Sio kawaida hiyo, hiyo sio kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa ikaja neno haram kwa maana ya katazo. Mwenyezi Mungu ataukatalia moto wa Jahannama, ni haram, haiwezekani kweli kweli. Akhrajahu Abu Daud, hii hadithi aliitoa Abu Daud wa Imamu Tirmidhi na Imamu Tirmidhi wa Nasai na Imamu Nasai wa Ibn Majah na Imamu Ibn Majah. Wa qala Tirmidhi hasanun sahih, na Tirmidhi amesema hii hadithi ni hasanun sahih. Thamata amri ibadallah, vitabu vya hadithi, vitabu vya hadithi, mama wa vitabu ni sita, mama wa vitabu ni sita, wakila saba, na wengine wakasema saba. Ndo hizi ambazo tumetaja: Sunan Abu Daud, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasai na Sunan Tirmidhi na Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Hizo ni sita. Wakasema na muongeze nyingine moja ambayo ni Musnad wa Imamu Ahmad. Musnad wa Imamu Ahmad. Kwa ndugu zangu, kuna ibada ukidumu nazo kwenda motoni ni haiwezekani. Ni wewe mwenyewe ukitaka kwenda motoni, ni wewe mwenyewe ukitaka kwenda motoni, lakini kuna ibada ukidumu nazo ni vigumu, ni vigumu kwenda motoni. Labda uamue kufanya ushirikina, maana ushirikina umeshabadili staili, sio tena washirikina, sio wale washirikina hivi ni wale ambao mnaona kwenye mimbar ndio washirikina. Juzi kuna mtu alikuja ananiambia, unajua kama yuko na vitabu na yeye anaonyesha kuwa sio ushirikina. Nikamwambia ulitegemea atasemaga ni ushirikina? Lini alisema? Hakuna kitu kama hicho. Washirikina ni washirikina na wao wanajitedea. Mtume aliwakati wanaomko washirikina walikataa. Walisema maana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hatuabudu masanamu isipokuwa tunataka yatufikishie. Kwa hiyo kuna mshirikina utasikiaga anakuambia mimi ni mshirikina, atatoka wapi?
Atatoka wapi? Lakini kuwapeleka watu kwenye hayo mambo ambayo wanayafanya, dhaka shirku, hiyo ni shirki. Ambieni watu wajiombee dua wao wenyewe. Mwenyezi Mungu alisema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mwenyezi Mungu alisema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, niko karibu. Dhakara al-musannif rahimahullah ma yatallaqu biratibati al-qabliyya wal-ba'diyya lidhuhri. Mtunzi wa kitabu amesema, anasimulia yale ambayo yanafungamana na kablia na baadia. Kuna swala za kablia na swala za baadia. Kablia ni kabla hujaswali, baadia ni baada ya kuswali. Nyote mnafahamu ya kuwa swala ya alfajiri ina rakaa mbili kabla hatujasali. Adhuhuri ina nne kabla na baada ina mbili. Nanipata vizuri? Zinakuwa ngapi? Na alasiri ni bubu, labda usalie nyumbani baadia, lakini msikitini hamna kitu. Maghribi kabla hakuna, labda tahiyatul masjid, baadia ipo, na laisha baadia ipo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kablia na baadia, mtunzi wa kitabu anataka kuzungumzia habari za kablia na habari za baadia. Ha? Mtunzi wa kitabu anataka kuzungumzia nini? Ha? Kablia na baadia. Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu Harun al-Rashid, siku moja umenikumbusha kitu fulani. Harun al-Rashid aliwahi ku Ummul Banin, qadiyat Ummul Banin. Kuna mfalme aliwahi kukaa na mke, mke akataka, unajua wanawake ni wanawake tu, maskini, msiwalaumu, ni wanawake, ni wadhaifu, na ndio maana sio vizuri kuwa unaingia ingia kwa nyumba ya shekhe wako. La, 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 sio kwamba hatutaki, tunataka, lakini sasa mkiingia huko wao wanawaona mko vijana. Umeelewa vizuri? Wanaona mko vijana, sheria ilikataza kweli kweli. Akawa kijana mmoja anaingia, kijana mpole maskini, Ummul Banini akaanza kumshawishi, unaona kijana. Basi mpaka kijana akaingia kwenye mambo yake, akaanza uhusiano na mke wa mfalme. Mnanisikia vizuri? Alianza uhusiano na huyo mke, alikuwa anaitwa na Ummul Banin. Alikuwa anaitwa na Ummul Banin. Kaanza uhusiano. Na ukitaka kwenda mapema, wewe anza uhusiano na mke wa mtu. Wewe ukitaka kwenda mapema duniani, wewe anza uhusiano na wake za watu. Na huyu mji una mji mbaya sana huyu. Huyu mji ni mji mchafu kweli kweli. Basi kijana akakaa mpaka siku moja mfalme akaingia, yani alihisi, alivyohisi akachunguza na akajua kuwa kweli kijana yumo ndani kwake. Kwa muda mrefu akatulia. Siku moja akaingia akakuta kuna sanduku kubwa, akajua kama ule kijana yumo mle chumbani kwake, yumo mle. Alivyoingia mke wake akamwambia, karibu mume wangu, karibu tena. Akawa amemletea mazahabu manini, mume ni mfalme. Akampa mke wake. Akamwambia, kwa kweli mimi hata siku moja hujawahi kunizawadia mke wangu. Na siku moja nizawadia. Akamwambia, idhan falyatamanna almalik, basi mfalme wangu ambaye ni mume wangu atamani kitu chochote basi na mimi nimpe. Akamwambia, uridu sundukan, nataka ili sanduku. Akamwambia, idhan fakhudh, kama nilivyochukua mume wangu. Alikuwa yule kijana mle. Tizameni hali halisi ya mambo. Unajua ukitaka kuhukumu kitu usikipi ihtimam nacho, fanya kama hakuna chochote. Umeelewa? Umenielewa wala la? Fanya kama hakuna chochote. Tayari akachukua lile sanduku akawaita jeshi lake, nileteni ile sanduku msilifungue. Akalichukua akamwambia, nichimbieni shimo lirefu ambalo sijachimbiwa. Walikwenda huko mpaka wakakutana na maji huko. Walipofika wakamwambia Umu, tupeni sasa ile sanduku humo, thumma, kisha mkimaliza kulitupa mfike mnafukia.
Wakafika wanamfukia ule kijana akafa. Kuna mashairi nilikuwa nimehifadhi zamani, mahali umri unakwenda sasa vilishaga toweka, lakini kijana wangu ndo amenikumbusha Ummul Banin. Fahamta wala la? Usijipi umuhimu na kitu, chende hivyo hivyo tu. Wewe ukijipa umuhimu na kitu kinaendelea. Umeelewa vizuri? Wewe ukitaka kuishi hasa katika mji wetu, ukitaka usikilize kila kinachozungumzwa kuhusu wewe, utahama huyo mji kabla hata siku zako hazijafika. Wewe fanya kitu chako uendelee. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni istitrat. Wanasema wenye kusomesha, ukisomesha watu dakika 20, kama ukibaki kwenye mada ya khuf, yani ufahamu unaanza kupotea. Wale wa pedagogue nadhani, wale ambao wanashughulika na mambo ya kusomesha, wanasema ukisomesha dakika 20, ukibaki hapo hapo kwenye dakika 20, unabaki katika ile mada, wanaanza fahamu inaanza kushuka, wanazungumza hivyo. Na kweli uslubu wa Mtume Muhammad wakati alikuwa akihutubu na akitoa darsa ilikuwa ndio hivyo. Aliwaambia watu, ayuhannas isma'u wau la'alli la alqakum ba'da ami hadha, enyi watu nisikilize na muwe makini, sitokutana nanyi baada, sidhani kuwa nitakutana nanyi baada ya mwaka huyu. Akamwambia inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaykum ka hurmatikum fi yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Jamani, damu za watu, heshima ya mtu, kisha na mali za watu ni haramu, kama jinsi leo ni haramu katika huu mwezi, katika hii nafasi, katika hii siku ilikuwa ni yaumu Arafa. Kisha akatoka, alishawaambia hivyo, akatoka akamwambia jamani, wa inna riba abda'u bihi riba amil Abbas, riba ambayo naianza kuiharamisha hapa ni riba ya baba yangu Abbas. Akatoka huko akawaambia wa alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, mjue kuwa mtawavika na mtawalisha, mtawapa malazi na mavazi wake zenu. Akatoka huko akamwambia msirudi kupigana kama jinsi mlivyokuwa kabla. Nasikia iko anatoka toka, kwa sababu ukibaki katika hali moja ya malun watachoka, kisha watakuwa tu wanakudanganya kama wapo na ilhali wameshaondoka siku nyingi. Yakulun, wanazungumza watu wenye lugha zao ya kuwa yupo mtu mmoja alikaa siku moja yuko anawaambia watu, jamani, nani ambaye anataka kwenda peponi? Watu wote waliweka mikono juu isipokuwa mtu mmoja, wakana shaban, na alikuwa kijana. Watu wote wakasema, na kweli hivi kuna mtu hataki kwenda peponi katika nyie? Mwe wote nikisema mweke vidole juu mtaweka, lakini kuna kijana aligoma kuweka. Ule shekhe akamwambia, sasa wewe unataka kwenda wapi? Akamwambia, mimi nataka kwenda nyumbani. Kwa hiyo hali halisi ya mambo, mtu yoyote akisomesha, ukizidisha dakika 20 uko katika mada, hawa watu wanaanza kuchoka, wewe utahisi mko nao na ilhali walishaondoka siku nyingi, vimebaki viwiliwili. Dhakara almusannifu rahimahullah, musannifu ambaye ni mtunzi wa kitabu ametaja kuhusu kablia na baadia lidhuhuri, kwenye swala ya dhuhuri, kwenye swala ya dhuhuri. Wa aurada rahimahullah, na akawa ameleta Mwenyezi Mungu amrehemu hadithi Ummi Habiba, hadithi ya Ummi Habiba mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhie na awalizie maswahaba wote ajmain. Qalat, alisema samitu Rasulallah, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wal idafatu huna litashrif, man hafadha ala arba'i rakaatin qabla dhuhri, ambaye atahifadhi na kulinda rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya kuswali ya dhuhuri, haramahu Allahu ala nar, Mwenyezi Mungu anamharamisha mtu kwenda motoni, anaharamisha, hakuna kwenda motoni, huu sio wa motoni. Moto watakutania wapi na moto? Hakuna. Kwa hiyo kuna watu ambao moto utakuwa ni haramu wao kuingia. Wa hadha fihi idhamul fadila, na hili tokeo kuna nini? Kuna ubora mkubwa, fadhila kubwa, wa thawabu, na thawabu, liman waffaqahu Allah, kwa yule ambaye amepewa taufiki ya hilo jambo. Ukipata taufiki ya hilo jambo jitahidi, hata kama ukishindwa basi try, jaribu, bikushinde, lakini ulisha jaribu, kuliko kukaa haufanyi hilo tokeo. Kwa hiyo rakaa ngapi kabla ya dhuhuri na rakaa ngapi baada ya laasiri au magharibi? Baada ya dhuhuri.
Kwa hiyo anasema mamina akasema lilmuhafadha ala arba'i rak'atin qabla dhuhri wa arba rak'atin ba'da man yuhafidhu alayhi harrama Allahu jasadahu, Mwenyezi Mungu anaharamisha kiwiliwili chake, ni haramu kwenda motoni. Aljasad, Waislamu, kiwiliwili, moto ni mbaya, Mungu atukinge na moto. Wale ambao wanabishabisha moto kwa kweli sio mzuri. Watu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto. Na walikuwa maswahaba wanaomba hizo dua. Hata kama unamkosea Mwenyezi Mungu, muombe tu samahani hivyo hivyo. Lakini kuna watu walishaga kata tamasini wa huko huko, tunaenda huko huko. Mnaenda wapi? Ona pajua huko. Sio pazuri huko. Alikuwa Amr ibn al-As anaomba dua, Mwenyezi Mungu mimi nakupenda hata kama nakuasi. Maswahaba walikuwa wanaomba dua. Hajaji na ndo Hajaji kuwaua watu wengi sana. Alifanya mambo ya ajabu, lakini siku alikufa alisemaga maneno mazuri sana. Mwenyezi Mungu wako anasema utaniingiza peponi, utaniingiza motoni. Mwenyezi Mungu nakuomba unisamee. Alisema Umar ibn Abdul Aziz anasema qatala Allahu lisanahu. Mungu aulani ulimi wake. Yaani anajikwamua dakika ya mwisho. Maana mtu aliuaga, alipiga manjanik pale haram. Ile Alkaaba aliichoma moto ile, msioni hivyo. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi alikuwa anawaua watu mpaka watu wenyewe wanasema hapana, tumalize huyu jamaa. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Kwa watu tusikati tamaa, tukingali tunaishi. Hata ukipata dakika moja muombe hivyo hivyo msamaha. Alikuja mtu anamwambia Rasulullah, nifanye nini mimi nikikosea? Akamwambia fastaghfirillah, omba msamaha. Akamwambia nikiongeza tena kukosea, akamwambia omba msamaha. Akamwambia nikiongeza tena, akamwambia omba msamaha. Mtume akaona huyu jamaa atanipeleka mpaka mara milioni. Akamwambia inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Mungu hatoshindwa kukusameheni mpaka siku mtachoka kuomba msamaha. Tuombe msamaha. Hakuna mtu alisalimikaga na dhambi, hakuna. Lakini bila vikubwa vikubwa ndo msendi yemo. Kuna watu wana madhambi makubwa makubwa hapa mwa hii Buyenzi yetu. Kuna mtu anafanya dhambi na wanavichegamisha hata kumashehe. Bizambi vikubwa vikubwa, sisi wote tunafanyaga na wenyewe wanafanyaga. Mungu wangu we. Mnasikia vizuri? Ili vionekane kuwa iko sawa, ni vya kawaida tu. Watu wakavu kweli kweli. Acheni huyo mtindo. Acheni hayo mambo. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya hayo mambo makubwa makubwa. Mko mnaenda mnafanya, watu wanakunywa pombe, watu wanazini, watu wanakula riba, watu wanatoa fatwa za ajabu ajabu. Kwa sababu, na ukiwauliza wanakuambia mbona mashehe na wao wanafanyaga. Mmenielewa vizuri? Tuko sawa sawa? Hakuna hukumu ya mtu mmoja unaichegamiza kwenye dini. Waliofanya wakapata huyo mtihani, wakaenda nje ya ndoa, wakazaa, Mwenyezi Mungu awasamee. Awasamee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na wao wasichokochokoe sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana ukiwa shekhe unaweza ukabadili kitu, unaona hapa kuna khilafu za mtoto wa ndani ya ndoa na nje, hakuna ni kweli hawatarisi. Tuko sawa? Hakuna kurisi. Sasa watu subiri ufe, historia tena irudi pale pale wakati tunagawa mirasi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi rakaa nne kabla ya dhuhuri na kabla baada ya dhuhuri, Mwenyezi Mungu anaharamisha mwili wako kuingia motoni na atajalia wewe kuingia peponi. Waislamu, njia ni mbili tu, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir, ni kwenda motoni au kwenda peponi. Ni mbili tu, hakuna ya tatu. Ama ashabul araf na wao wataingiaga peponi mwishoni. Ashabul araf ni watu ambao madhambi na sawabu zitakuwa sawa sawa. Wakil, na ikatoa tafsiri ni mtu ambaye aliendaga kwenye jihadi ya kumwombaga ruhusa mama yake. Wakil wakasema ni mtu ambaye alifia kwenye jihadi kwa na hami Uislamu, lakini ana madeni ya watu. Utaenda wapi? Lipa madeni ya watu. Deni haiishi. Na mimi nasema mtu nikimdai hatutamalizania hapa hapa duniani tu mpaka siku ya mwisho. Watu wameshakula franga za watu, kimguse ngombe sasa ule ni shehe. Na kuna wengine wanatoa fatwa, mbona na wao wanakula franga zetu. Mimi sijui zinatokaga wapi hizo zenu.
Tuko sawa? Wakati wa kuja kukopana tunakopana vizuri. Tena mtu anaweza kuja, mna system mmebadili, unaweza kuja kwenye darsa 6 shuhuri, miezi 6 unasubiria tu. Naelewa vizuri, nasema hivi waziwazi, tunaumia kweli kweli. Tukiwapeleka huko ukubwani mnatuambia ah, kafartum, tumekufuru. Kwa tunabaki huku hatwendi na huku hatwendi. Tuko sawa? Kuna watu kweli kweli wanafanya hivyo. Na kwenye haya madarasa ndio tutakuwa tunasemea hapa hapa ili mbadilike. Mtu anakuja, jamani, mimi nakuja shekhe, unaona mimi ni mwanafunzi wako. Ndio, ni mwanafunzi wangu. Unajua wewe mwenyewe ndio. Miezi 8 kwa nastami, huyu tayari ni mwanafunzi. Ukimpa nyumba halipi miezi 10. Sasa mtoe uone jinsi anakutangaza katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu aliingia hivyo hivyo sana kamili halipi. Naenda kushtaki kwa sasa tutafanya wewe si ndio ulimweka. Mmenisikia vizuri ndugu zangu Waislamu. Mtu alifia kwenye jihadi na iko na madeni ya watu. Haya na yenyewe yanamfanya mtu awe katika ashabu la Araf. Hata pamoja na hivyo watakwenda peponi. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, lam yadkhuluha wa hum yatmaun, hawakuingia peponi na ilhali wanatamaa, walikuwa washakata tamaa, lakini Mwenyezi Mungu akawaingiza peponi. Thamata amri ibadallah, kujua ya kuwa hizi rakaa 4 kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri ni kufanya nini, zinakupelekea wewe kutokuingia motoni. Labda uwe unazisali una ushirikina, una irizi, una vitu ambavyo hivyo vinapoteza. Hakuna ibada utaifanya Mwenyezi Mungu aikubali kama unafanyaga ushirikina. Hakuna. Hakuna hiyo ibada. Kama tu pako ushirikina, hakuna hiyo ibada. Na ndio maana hata wakati mnasalishwa, msalishwe na wale ambao mnajua kama hawana hizo shubuhati. Wawana. Kwa sababu gani? Kuna watu ya pandishi yake yako ataipandisha, haipandi yake. Mimi nasikia kuna vijana hata wamemaliza masomo wanapiga piga makalamu sijui nini. Waislamu so hivyo tena, na mwe mnawajua, mnafikiria mwajua. Mtu alimaliza shule anakuja anafanya makalamu, unaona eti ni dua dua hivyo. Umemaliza kondoo na kuku za Waislamu eti ni dua kweli kabisa. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo sheria haiyataki yatendeke. Sheria haiyataki yatendeke. Babu ma jaa fi man salla fi yaumi 12 raka, mlango wa yule ambaye ameswali raka 12 za kablia na baadia. Huyu mlango unasemaje? Unasema kauluhu rawat Ummu Habiba, na Ummu Habiba anarudi tena kupokea hadithi. Mwenyezi Mungu amridhia, naha samiat, alimsikia Mtume anasema ma min abdin, hakuna mja wa Allah, min abdin muslimin yusalli lillah, alisali kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala, kula yaumin, kila siku, 12 raka, raka 12 tatawuan, sio za kulazimika, za sunna, min ghairi faridha, zisizokuwa za faradhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi, atamjengea nyumba peponi. Kuna hadithi ya Abu Huraira inasema 10, hii inasema ngapi? 12. Inasema 10, inasema 12. 10 wa 12 anazipanga hivi: alfajiri kabla ya alfajiri 2, kabla ya dhuhuri 4, baadaye 2, zinakuwa ngapi? Ni ngapi?
Mimi sijazielewa. Nitauliza.
Haya, zinakuwa ngapi? La asili ni bubu.